Hello, mambo vipi? Naitwa Dr. Costancia Kilawe aka Dr. Connie. Niko hapa kukupa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na masikio, pua na koo. Leo tutaongelea juu ya kuwashwa kwa masikio. Usiache kunifollow kwenye akaunti zangu za social media ikiwemo Instagram, TikTok na X Twitter, username Dr. Connie tu, yani unaandika Dr. Connie pale mbele unaweka mbili. Lakini pia unaweza ukachat nami kwa WhatsApp kupitia namba 0718812108. Kuwashwa masikio ni moja kati ya dalili zinazopelekea watu wengi sana kufika katika idara ya masikio, pua na koo, lakini pia ni moja ya sababu ya matumizi mabaya ya cotton katika kusafisha masikio. Kwa hiyo ni muhimu kujua sababu za kuwashwa masikio ili kupata matibabu sahihi. Sababu za kuwashwa masikio ziko nyingi, ikiwemo sababu za nje kama vile allergies kutokana na vumbi, pollen na kadhalika, lakini pia kutokana na irritation ya vichocheo kama vile sabuni au shampoo ambayo huweza kuingia ndani ya sikio wakati wa kuoga. Lakini maambukizi ya bakteria na fungus, hasa fungus husababisha muwasho katika masikio. Mrundikano wa wax katika sikio lako huweza kupelekea kuwashwa kwa masikio. Lakini pia magonjwa ya ngozi ambayo yenye muwasho kama vile psoriasis na magonjwa mengineyo ambayo yana muwasho hupelekea mpaka ngozi ya sikio ya ndani kuwasha. Bila kusahau maji yakiingia ndani ya sikio husababisha muwasho na irritation katika sikio lako. Unaweza ukafika hospitali mapema hasa ukipata dalili kama moja ya dalili ambazo nimezizungumzia kuhusu kuwashwa kwa masikio ili kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa tiba sahihi. Masikio yako yataangaliwa kwa kutumia kifaa maalum kwa ndani ili kuangalia kama kuna mrundikano wa wax au kama kuna fungus. Lakini pia utapewa huduma ya kusafishwa masikio endapo moja ya sababu hizo zitaonekana, au unaweza ukapewa tu dawa kwa ajili ya kupunguza mwasho na kuua vijidudu. Epuka kutumia dawa za kuweka masikioni bila kufuata ushauri wa daktari. Lakini pia epuka kutumia pamba za kusafisha masikio ambazo zinajulikana kama cotton buds. Hizi haziruhusiwi kwa sababu unaondoa ile nta ambayo ni ya ulinzi katika masikio yako, lakini pia unasababisha kupeleka mbali zaidi ile nta na kusababisha sikio lako kuziba endapo nta hiyo ni nyingi. Kwa leo tutaishia hapa. Asante kwa kunisikiliza. Usiache kufollow na kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube username Dr. Connie, lakini pia usiache kunifollow kwenye akaunti zangu za social media ikiwemo Instagram, X, Twitter pamoja na TikTok username Dr. Connie 2. Asante.